Kwa majina naitwa Alfani Matipula, ni katibu tawala ofisi ya mkuu wa wilaya Babati. Huyu bwana tulizungumza jana kwamba na tukio nataka kulifanya hapa. Mimi mkurugenzi nikupongeze na nikupongeze sana kwa kweli kwa ubunifu. Mimi nimekuja hapa Babati, ofisi zako nyingi ambazo ziko hapa ukizitazama ziko tofauti na ofisi zingine zenye biashara kama hiyo. Yaani ukiangalia wewe ukianzisha saluni, mimi nafikiri hata wewe siku ukianzisha duka la kuuza nafaka litakuwa tofauti na maduka mengine ya kuuza nafaka. Yaani kuna vitu fulani unawafundisha watu namna ya kubrandi biashara. Na wewe si ndio mwenye ile duka la simu pale? Ukiangalia pale vitu vilivyopo pale na style unavyobrand lile duka, maduka ya simu yako mengi, lakini haliwezi kuwa kama lile. Lakini hata hii saluni, ziko saluni nyingi sana, lakini ukiangalia hapa palipo na saluni zingine ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani sasa kwa kweli mimi nikupongeze, mimi huwa napita pita, lakini hapa mimi pia ni mteja wako sana. Na mimi kwa kweli huwa sijui sehemu nyingine nakuja hapa, lakini ukiwa hapa una relax, yaani unajua kabisa kwamba upo sehemu ya kupumzika. Mimi nikupongeze sana sana kwa kazi unayoifanya, lakini kubwa sana nikupongeze kwa hiki kitu ambacho unakifanya hapa. Hii unaifanya sio kwamba una fedha nyingi, ila ni moyo wako tu. Na kufanya vitu kama hivi brother, vinahitaji moyo zaidi kuliko fedha. Unachopata kidogo umeona na wewe utumie na ndugu zako hawa. Hawa sio kwamba walipenda wazaliwe hivyo walivyozaliwa. Sasa inapotokea watu wakawakusanya kama hapa mkurugenzi kwa nia njema, kwenye hivi vituo huku kunatokea mambo mengi sana. Mimi ni matumaini yangu kwamba hiki kituo kinafanya kazi ile ambayo imekusudiwa kuwasaidia watoto, sio vinginevyo. Si ni sawa? Kwenye vituo kama hivi kuna mambo mengi sasa hivi. Dunia iko tofauti sana. Sisi tunatamani sana pale unapowatunza watoto uwe kwa dhamira ya kuwasaidia, kusiwe na kitu kingine chochote nje ya box kuhusiana na hivi. Kwenye makusanyiko ya watoto kama hawa mambo mengi yanaweza kutokea. Lakini kwa kazi kubwa unayoifanya mimi naomba nikupongeze. Shukuru kwa kile ambacho unakipata kidogo kuja kukumbuka watu kama hawa ambao wana mahitaji lakini wako kwenye hatua, na kwa sababu wanaendelea na matibabu, kuna wakati pia watahitaji support zetu pia.
Angoni A, hapo ndipo kituo chetu kilipo, tunaitwa Zilpa Foundation. Tumesajiliwa tangu 2020. Tumekuwa tukihudumia watoto hawa wenye mahitaji maalum ambao ni walemavu ambao wanafaa kwa upasuaji. Na watoto hawa wametoka maeneo mbalimbali, sio hapa Manyara tu. Tuna watoto wa Kigoma, tuna watoto wa Dodoma, wengine wa Babati, maeneo tofauti kulingana na tatizo la mtoto. Tunawapokea, tunakaa nao pale kwenye kituo, kwa sababu hawawezi, kama mtoto aliyeko Kigoma hawezi kutoka Kigoma aende Arusha arudi, aende arudi. Hapo ni mahali tunawahold tu kwa muda mpaka watakapokuwa wamepona, wanarudi nyumbani. Na watoto hao wanatibiwa Arusha KCMC na Seliani na USA, maeneo ambayo tunapata madaktari bingwa wa upasuaji. Tulijaribu hapa mkoani lakini hatujapata madaktari bingwa wa mifupa. Kwa hiyo ikabidi tuwe tunawapeleka kule, lakini muda mwingi tunakuwa tuko nao hapa mpaka watakapokuwa wamepona. Tangu tumeanza 2020 tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kuhudumia watoto wamefika 820. Na
Ambao wanatibiwa mnawachukua wakiwa na shida za afya, sio?
ndio ulemavu ndio wakishapona wanarudi makwao, wanaendelea na maisha. Kwa sasa hivi tuna
Kwa hiyo hawa wote wako na ratiba za matibabu hawa.
ndio tayari tunaona wana POP wameshaanza. Na mpaka kwa sasa hivi tuna watoto wako 33 hapo kituoni ambao tupo tunawahudumia hapo.
Ya, nasi pia tuna furaha kwa umoja wa wafanyakazi wa Africa Beauty and Barbershop Salon. Tunafurahi sana kubwa kwa wito wa mgeni rasmi na akaupokea, na pia tuna furaha sana kujumuika na watoto hawa. Yaani kwa kiufupi ni watoto ambaye wako katika mazingira ambaye kila mtu akimwangalia watoto hawa ni kwamba anaguswa. Ya, na lengo kubwa la kusema kwamba sisi tu waite hawa watoto ambaye walemavu Kwamba yani wao ndo wawe kama pia ni wageni rasmi pia nao kwetu. Umeona? Kwa sababu mara nyingi sana hata ukisema kwamba unazindua saloni, mara nyingi watu watatoa ofa kwamba ya kuwaita wateja wao kuja kunyoa, kufanyaje, lakini sisi tumeona tufanye kitofauti kabisa. Umeona, tumeona tufanye kitofauti, tutafute watoto hao, kuna ambao yatima, kuna ambao walemavu, waje tushirikiane nao hapa, pia kula chakula cha mchana pamoja na kuwapa mahitaji muhimu. Napenda sana pia kuwashukuru sana mkurugenzi wa kituo hichi kwa kutupokea vizuri pia. Yani nashindwa hata cha kusema, ni furaha kubwa ndio nayo. Yeah. Ni hayo tu, ila pia napenda kuwasisitiza pia hasa wafanyabiashara wenzangu, mambo kama haya pia ni muhimu. Watu kama hawa wanahitaji kukumbukwa. Yaani watu kama yatima, watu kama walemavu ni watu ambaye unakuta hawana ndugu, hawana wazazi, hawana mtu cha kumwita baba wala mama wala mjomba. Kwa hiyo sisi ndo ndugu zao. Kwa hiyo yani ni vyema sana tuwakumbuke. Sio kwa wafanyabiashara, sio kwa wafanyakazi, kwa nani, ni vyema sana tuwakumbuke. Yeah, ni hayo tu. Napenda kuwakaribisha sana watoto.
Yes.
Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani. Sisi ni kaka zenu, sisi ni dada zenu. Kwa hiyo mjione kwamba ndugu mnao. Karibuni sana.
Asante. Nashukuru sana DJ, asante. Baada ya hapo mheshimiwa mgeni rasmi, kusikia maneno mazuri kutoka kwa mkurugenzi wa African Beauty Barbershop, ambapo yeye ndio mhusika na yeye ndio ametualika. Tumekuja hapa kwa ajili yake na kualika watoto wetu wapendwa kutoka Zilper Foundation.